Hey bwana, this is Hanscana, karibu kwenye keka la FIFA 2026. Hapa nitakupa habari zote zinazoendelea kwenye kombe la dunia linalofanyika Mexico, Marekani pamoja na Canada. Sasa tuende kwenye match recap. Nataka tu review match za ufunguzi kwa haraka haraka. Nataka tuanze mechi ya Mexico pamoja na Republic of South Africa, mechi ya ufunguzi. Kwanza kabisa ndio mechi pekee duniani ya ufunguzi ambayo ina red card nyingi kuwahi kutokea. Yaani ndio mechi ya kwanza kuwa na red card nyingi zaidi. Of course, refa anayechezesha anaitwa Wilton Sampaio, huyu ni Brazil. Kawaida ligi ya Brazil ama ligi za huko Amerika Kusini, kadi ni jambo la kawaida. Yaani ni kawaida sana game kuisha ina kadi 5, game kuisha ina kadi 11, haijaishi ni red card au nini. Yaani ligi ya Brazil hadi wale ball boys wale waga wanapewaga kadi. Can you imagine? So kwa marefa wa Brazil kutoa kadi ni kawaida, small mistake wao wanakulipua tu, hawana shida. So wamevunja rekodi kuwa ndo game ya kwanza ya ufunguzi kuwa na red card nyingi zaidi kutokea. Bwana, pia kwenye ufunguzi wa kombe la dunia kitu ambacho watu hawajajua, ndio game pekee ambayo zilichelewa dakika 6 zaidi kwa sababu ya zile performance za ufunguzi wa wasanii ambao wana perform. Mambo ya kutoa majukwaa, kusafisha uwanja na kila kitu. Ikiwa kama hili kwa Tanzania ama Afrika ingeonekana ni uzembe, ingeonekana ni ujinga au kuwa unprofessional, lakini it happens sometimes. Pia kwenye mechi hiyo hiyo ya Mexico na South Africa, tukio ambalo limekuwa ni la ajabu lakini supposed to be kawaida ni mataifa yote ya Afrika kuto kuishangilia South Africa, kuto kuwa upande wa South Africa, kufurahia South Africa kupoteza, kufurahia maumivu ya South Africa. Of course, South Africa kinachoendelea hata mimi mwenyewe support, ule ni ubaguzi wa Waafrika kwa Waafrika ndani ya Afrika. Yani it's not cool. Kwanza South Africa imebeba jina la Afrika. Yani wanamiliki lile title ya Africa, South Africa. Yani alafu then mnafukuza Afrika wenzenu, that not cool. Imesababisha Afrika nzima kuwachukia. Siku ya tukio kuna vipande vinasambaa wa Afrika walikuwa pale uwanjani wamevaa jezi za Mexico na wanashangilia Mexico, walikuwa wakiojiwa kwenye vyombo vya habari tofauti tofauti. Tuendelee kwenye mechi hiyo hiyo kati ya Mexico pamoja na South Africa. Bwana, moja ya kitu ambacho kimetrend sana, Wilton Sampaio kipindi anaenda kureview red card ya pili ya upande wa South Africa. Kaenda kwenye VAR, karudi sasa anaongea Kiingereza. Kile Kiingereza watu wakawa hawaelewi jamaa anaongea nini.
Commit serious foul play is arms direct the face the.
Kuna mchezaji wa South Africa akawa anamwangalia kwa makini sana, huyu anaongea nini? Cheka sana, akapiga makofi na nini. Lakini ingetokea labda ndo refa wa Kitanzania anajiumauma kuongea Kiingereza, tungesema oh, tumepeleka marefa unprofessional, tumepeleka marefa hawana elimu, oh, kuna cha kujifunza hapa, oh jamani someni. Bwana, hizi ni imported language mzee wangu. Bwana, kitu kingine kwenye ufunguzi wa kombe la dunia ile ambayo inafanyika Toronto sasa kwa upande wa Canada, kuna yale mapulizo makubwa, yale mapulizo yale ambao labda yanatengenezwa shape ya hiki shape. Kwa sababu kwa na pulizo imetengenezwa shape ya kombe la dunia. Ile pulizo rafiki yangu, muda linajazwa upepo, sijui likatoboka, sijui likabasti, lakini halikuwa vizuri. Yani kama unaweza kuona kwenye clip, haikuwa vizuri. So shape ya kombe la dunia kama ile ikaharibika, limebanduka banduka, limepasuka sehemu nyingine. Sometimes vitu kama hivyo vinatokea tu, vinatokeaga sana. Bwana, kwenye tukio lingine la kushangaza ni kwenye kikosi cha England kwenye camp, inavyosemekana kuna majambazi waliingia na wakaiba vitu vyote kuanzia viatu, nguo, sijui maji. Tukio kama hili lingefanyika Tanzania ingechukuliwa vipi? Yaani nchi bana kwenye ulinzi bado. Hivi kweli England wanaibiwaje? Sasa jamani, vitu vinatokea. Hii imetokea first world countries, Uingereza. Bwana, habari nyingine ambayo ni ya kuhuzunisha lakini inabidi tu ya kuchekesha, wale vijana wa halaiki wanaingiaga uwanjani wamebeba bendera wale. Huwezi amini mtu ambaye amebeba bendera ya South Africa alijikwaa kwenye kapeti akaanguka chini. Sasa ile clip inasambaa sana, wanasema South Africa walianza kupoteza kuanzia tu kwa kijana wao ambao amebeba bendera. Bwana, tunaenda kwenye drip check. Bwana, tuangalie timu gani ambayo kwenye kuingia entry walimependeza zaidi. Bwana, naomba ushindi wa kupendeza turudishe Kongo. Of course wa Kongo kwenye swala zima la kupendeza hawajai kudisappoint. Nadhani mnamuonaga Nyoshi El Sadati, nadhani mnamuonaga Christian Bella. Sasa timu ya taifa ya Kongo mzee wangu imetua kwenye mashindano ya kombe la dunia, amevaa suti fulani hivi nyeusi, Hapa katikati zina kama ngozi ya chui, zimenakishiwa na ngozi ya chui. Nadhani unaweza ukaona hapo. Jezi gani ya taifa ambayo inashiriki World Cup, jezi gani ya kwao unaona ni jezi kali zaidi? Mpaka sasa hivi bwana, nimeangalia game ya Switzerland anacheza na Qatar. Jezi away ya Switzerland kali sana. Yaani jezi away, jezi ya Switzerland ni noma. Yaani ile sijui ni blue, sijui ni green, I don't know. Itakuwa ni blue, unajua ni blue.
I don't know. Blue?
Bwana, sasa hii ni player deep dive. Hapa naangalia mchezaji mmoja ambaye anashiriki World Cup na kumwangalia kiundani zaidi. Sasa mimi natamani sana tumwangalie Raul Jimenez. Huyu ni mchezaji jezi namba 9 wa Mexico. Kama nakumbuka kwenye mechi ya Mexico na South Africa, yeye ndo jamaa alifunga goli la pili. Sasa huyu bwana kama ukimwangalia vizuri kichwani kuna kitambaa fulani cheusi anavaa, afu hapa kama kuna kinundu hivi kwa pembeni. Huyu jamaa bwana, mwaka 2020 kwenye ligi ya Uingereza, mechi kati ya Wolves pamoja na Arsenal. Jamaa anachezea Wolves by the way. Kwa bahati mbaya aligongana kichwa na beki wa Arsenal David Luiz, ambayo ikasababisha jamaa apate majeraha makubwa sana ya fuvu la kichwa. Wanasema skull fracture. Ikamsababishia jamaa kukaa miezi mingi sana nje ya uwanja. Sasa jeraha hili lilikuwa linamhatarishia hadi maisha yake. Alishauriwa na madaktari, bwana, sasa hivi unapopona fuvu la kichwa, basi jitahidi sana epuka mipira ya kichwa head, kwa sababu tayari una crack kwenye fuvu la kichwa. Lakini kwenye mechi ya Mexico pamoja na South Africa, jamaa alifanikiwa kuscore goli la pili na kuipa goli la ushindi la kuongoza Mexico, na alitumia kichwa kufunga goli ile. Bwana, nataka nikupe mkeka wa bure kutoka PigaBet, kwa sababu PigaBet ndio wametuwezesha sisi kuwa hapa. Nakuambia second game ya Brazil, achana na hii game ya Morocco ambaye amedraw. Second game ya Brazil, mpe Brazil yeye peke yake kupata goli kipindi cha kwanza. Brazil to score on the first half. Mechi ya pili, achana na mechi ya Ufaransa hii ya kwanza, mechi ya Ufaransa inayofuatia hii ni treni sasa, mpe Ufaransa kupata goli first half. Mechi inayofuatia ya Switzerland, achana na hii ambaye amedraw na Qatar. Mechi inayofuatia Switzerland, mfuate Switzerland straight. Mechi inayofuatia ya Turkey, achana na hii ambaye amefungwa goli 2 na Australia. Mechi inayofuatia ya Turkey, mfuate Turkey straight. Yani hata una haja kuweka one up or two up. Straight win Turkey anashinda. Mechi inayofuatia ya Morocco, achana na hii ambaye amedraw na Brazil. Mechi inayofuatia ya Morocco, mpe Morocco peke yake kupata goli moja. Morocco ana attack, Morocco ana compose mpira, mpe Morocco apate goli moja. Mexico, achana na yeye ambaye amemfunga South Africa. Mechi inayofuatia ya Mexico, weka kadi, yani kadi, total card zisifike 4, under 3.5 card. Hawawezi kufanya mistake za kucheza rough tena kwa mara nyingi ama hata kuchezewa, kwa sababu arrival teams zimeshajua kwamba Mexico kuna away anabebwa na marefa. Kwa hiyo weka card under 3.5, hawezi kufika kadi 4 kwenye game yao inayofuatia. Mkeka wa bure wapo kutoka PigaBet. Hizo ni odi tatu zilizonyooka. Yeah! Keka la FIFA 2026 halikamiliki bila ya wewe. Sasa mtaani kuna ndugu yangu anaitwa Colin. Bwana Colin yuko na hapo mtaani. Bwana Colin, hebu tuambie leo mtaani kuna nini?
Shukran sana. Mpira sio mpira mpaka tuingie kitaa. Hii ni keka la FIFA, mimi niko napiga beti. Au sio bana, ni mwendo wa kumpiga mwindi. Tuko mtaani tunasikiliza wadau wanaongelea nini World Cup inayoendelea. Tuta review kwenye game ya Mexico na South Africa, tutakuja kuangalia pia game ya Brazil na Morocco, jamaa wamedraw, maana hii game imechana mikeka mingi sana. So tutaangalia wadau wanaiongeleaje, nini walitegemea, nini wamepata, na pia nini kina trend mtaani kuhusiana na hii World Cup, bila kusahau mikeka iliyochana tutaipitia pamoja na mikeka ambayo bado inaendelea kupumua, predictions za mechi zinazofuata. Twende tukawasikilize wadau wetu wa mtaani wanasemaje.
Kwanza kabisa ambayo imechezwa game ya ufunguzi Mexico na South Africa.
South hata usiumie kichwa mwanangu, wa South Africa wanavuna alichopanda. Yaani ukweli wa mambo. Kwa sababu wa South Africa wanatukataa Afrika wenzao. Au sio bana? Sasa sisi unategemea nini? Yaani unavuna ulichopanda. Yaani South Africa kiukweli ya sekeseke lao kufukuza Afrika wenzao katika nchi yao, basi watu sio ndio ananyoa bendera ya Mexico.
Wewe ulinyanyua bendera ya Mexico.
Mimi ni Mexicana kwa siku kama ile, mimi ni Mexicana.
Mimi sijapenda kuishabikia South Africa. Kwa sababu wanawatandika Waswahili wenzetu huko, wanawafukuza, wanaona kama wamechukua nafasi zao, umeona eh? Kwa hiyo bora tushabikie timu nyingine zinazocheza na South Africa ili South wajue kwamba sisi wa Afrika ndio ndugu zao. Wao wakiwa kwetu tunawathamini, sisi tukiwa kwao wanatuchukulia poa. Kwa hiyo hii iwape funzo kwamba wajue Afrika ni kitu hichi Sisi ni wamoja. Leo tunaweza tukaondoka na Morocco, tukaondoka na Senegal, tuka nani yetu tukamtuliza.
Mimi najua Brazil kadondosha matreni ya kutosha.
Swala kuzungumzia hilo mwanangu. Kwani hapo kashindwa kutoa. Acha tu mwanangu.
Ni game ambayo ilikuwa inategemewa kuwa na magoli mengi kwanza. Sawa eh? Na ushindi kwa Brazil, lakini tofauti na hivyo unaona game Morocco kaishikilia vizuri. Yule dogo na miaka 18 yule midfield kashata yule kichafua sana pale katikati.
Hans, inasemekana kwamba wewe hakuna swali la kimpira, sana sana mpira wa kidunia, ambao wewe huwezi kulijibu. Kuna ukweli wowote kwenye hilo? Mimi sijui. Mtaa umekuandalia maswali mawili ya kibabe. Hebu wasikilize hawa wadau wa mpira, tuangalie, je, haya maswali Hans unatoboa?
Hanscana, goli la kwanza kabisa kufungwa kwenye World Cup lilifungwa na nani na ni mwaka gani?
Kwamba mtu anauliza goli la kwanza la World Cup tangu mashindano yaanze lilifungwa na mchezaji gani? Jamani, mimi hapa nimezaliwa 1993. My first World Cup to watch, na it's not like naangalia kama mtu mzima, naangalia kama mtoto. Nilikuwa napelekwa na brother yangu anaitwa Athmani. Nilikuwa naangalia World Cup ya Brazil pamoja na Ufaransa 1998. Jezi hii hapa. Ndio World Cup yangu ya kwanza mimi kuangalia hii hapa ya mwaka 98. Kwa niuze mambo ya 98 kuja juu kipindi hiko cha kina Lizarazu, Louis Petit, niulize kina mambo ya kina Dwight Yorke, niuze mambo ya kina Zinedine Zidane, Thierry Henry anaingia kama underground. Hayo ndo maswali ya mimi kujibu. Ya kina Juje Kef.
Fainali inapigwa kwenye uwanja gani? Yani ukimkurupusha yeye mwenyewe hilo swali hawezi kukujibu.
Fainali
Anafuatilia yeye lakini hajui fainali ya World Cup inapigwa uwanja gani.
inapigwa kwenye uwanja gani?
Na uwanja umeshatoka muda tu ila hajui.
Wewe bwana Mkamalia umeuliza swali la kunikomoa. Kwanza jibu litakuwa kuwa ni sijui kwamba kombe la dunia la mwaka huu kiwanja kinaitwa nini. Hapo umenibamba, sijui. Sasa kama naruhusiwa kutoa maelezo ya ziada, I can toa some details kwamba najua World Cup final inachezwa Marekani, that's open. Yani hiyo ni iko wazi. Finali itachezwa Marekani. Of course, mashindano yako kwenye nchi tatu, Canada, Mexico, pamoja na Marekani wenyewe, lakini finali itachezwa Marekani. Mambo ya uwanja gani? I don't know. So umenikomoa.
Bana, Hans kakubali ajui, au sio bana? Mimi ngoja sasa nikupe jibu. World Cup ya kwanza kabisa duniani ilichezwa mwaka 1930. Hii information najua Hans huna, hujui. Sawa, jifunze hapa. World Cup ya kwanza duniani imechezwa mwaka 1930. Mechi iliyotoa goli la kwanza kabisa la toka World Cup ianzishwe ilikuwa ni mechi ya Ufaransa na Mexico. Goli alilitupia mchezaji anaitwa Lucien Laurent wa Mexico. Ili goli liliscore dakika ya 19. Hilo ndo lina mark kuwa goli la kwanza kuwa scored na toka World Cup ianze mwaka 1930. Au sio bana? Pole ndugu yangu, umechana swali la mtaani. Mechi ya fainali ya FIFA World Cup 2026 inatarajiwa kuchezwa uwanja wa MetLife Stadium, New Jersey, nje kidogo ya mji wa New York City. Huu uwanja una capacity ya kuingiza mashabiki 82,500. Sasa kuna hii argument kwamba ili kiwanja kikidhi vigezo vya kucheza mechi za World Cup lazima kiwe na capacity ya kuingiza at least mashabiki 100,000. Sasa I don't know, lakini so far kwa information nilionayo, World Cup inatarajiwa kuchezwa kwenye uwanja huo hapo.
Bwana, thank you sana kwa kuwa na mimi kwenye keka la FIFA 2026 sponsored by Pigabet. Mbele yako is Hanscana. By the way, I don't need to introduce that much. Here I am. Karibu tena kwa mara nyingine tena. Thank you.